Hapa ni katikati kabisa ya jiji la Arusha, siku moja baada ya Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli kukabidhiwa hati au cheti cha ushindi kwa nafasi ya urais baada ya kupiga kura Oktoba 28. Hali imeanza kurejea ya biashara baada ya kushuka kidogo wakati wa siku ya kupiga kura pamoja na baada ya kupiga kura kwenyewe. Baadhi ya vijana wamezungumzia ni kwa namna gani sasa wamejipanga kuunga mkono uteuzi wa Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli kwa kuazimia kufanya kazi, lakini na kwa kudumisha hali ya amani na utulivu.
Kubwa tunaloliomba ni tuendeleze mshikamano, tuendeleze amani, tudumishe kila ambalo linatakiwa kwa ajili ya kuonyesha sasa kwamba wananchi wamemwelewa rais, wananchi wamekielewa Chama cha Mapinduzi, na ndio maana kimeweza kukupa ushindi mkubwa sana. Ushauri wetu mkubwa sisi kama Machalii wa Magufuli, vijana tusihamanike, tusipende wala tusishawishike katika kuingia kwenye jambo hilo. Halina msingi wowote, halina faida, halina mustakabali na maisha ya sisi wananchi, hasa sisi wananchi wadogo wadogo, na sana ni kama kero.
Tunawaadresi vijana wote wa Tanzania. Tunasikia kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuna ndugu zetu walioshindwa wanataka kuleta maandamano. Sisi kama vijana tunawaambia tusikubaliane na hayo. Tuisapoti serikali, tuwasapoti viongozi waliochaguliwa chini ya jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli, watufanyie kazi kwa miaka 5, kazi iliyokuwa nzuri kama awamu iliyopita.
Mnakumbuka Arusha tulipotoka? Alafu katikati palikuwaje hapa katika hii miaka 10? Tumepoteza kila kitu Arusha kwa sababu ya hiyo vitu. Tusikubaliane na hayo maneno tena, haifai. Nyie mnajua Arusha ilikuwa kitovu cha biashara hapa Tanzania, lakini baadaye imeenda chini chini chini, kisa maandamano huku maandamano kule. Tusikubaliane na hilo jambo.
Kutoka hapa ndani ya jiji la Arusha ni mimi Doto Kadoshi, EATV saa 1.